Katika hao majeruhi wanne, mmoja wao alipofika akiwa ameshapoteza uhai. Mwingine alipata matibabu, lakini ndani ya dakika chache naye aliweza kupoteza uhai kwa sababu alikuwa amepata majeraha makubwa. Na katika majeruhi wengine wawili waliobaki, mmoja alikimbizwa theater na hata sasa napoongea na nyie bado yuko theater, hajatoka bado. Madaktari wanaendelea kupigania ili aweze kutoka salama. Na mwingine wa nne aliweza kupata majeraha makubwa sehemu mbalimbali za mwili, hasa mifupa. Kwa hiyo baada ya kumfanyia uchunguzi na madaktari bingwa kuweza kuangalia hali yake, wameona ni vyema aweze kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu stahiki. Huyu ambaye amepelekwa theater, changamoto kubwa ni alipata majeraha maeneo ya matumbo. Baada ya kumpokea na kufanyiwa uchunguzi wa awali, ikaonekana kwamba maeneo ya tumbo alipata madhara makubwa. Kwa hiyo ikaonekana ni vyema aingie theater kwa ajili ya kwenda kurekebisha zile changamoto ambazo zimejitokeza katika maeneo ya tumbo. Naposema majeraha ya tumbo namaanisha ni kwa ndani, sio kwa nje. Kwa hiyo madaktari wapo kule theater wanaendelea kujitahidi kwa kadri watakavyoweza ili naye aweze kutoka salama.